TFS, Tanzania Forestry Service, wasimamishe kazi hiyo mara moja mpaka watakapopata amri nyingine ya serikali.
Nataka nitamke mpaka hapo tutakapoagiza vinginevyo, operation hii isimame. Hali ilivyo sasa huko kwenye maeneo yanayohusika ibaki hivyo katika kipindi hiki cha kusitisha hatua za serikali.
Wafugaji wanaona kama ahadi za viongozi wa taifa zitekelezwe, hakuna msaada atakaoweza kupata na wataendelea kupata tabu, hasa kwa kukosa maeneo ya ufugaji.
Game inakuja inakamata ng'ombe, inafungiwa kwenye zizi, zinamaliza karibia siku 7. Zikimaliza siku 7 anapigwa kwanza viboko, wengine wanakanyagwa, wengine ana ng'ombe zinafia kwenye zizi. Kuja kutoa hela, unatoa hela, anakuambia rudia tena zingine. Unamaliza siku ngapi unarudia zingine, anakuambia bado tu zingine hujafikisha hela zile wanaomba.
Kimkamata, yani wanamtoza hela nyingi sana, milioni 7, milioni 5, milioni 2 na kitu.
Mkuu wa wilaya ya Bukombe Amani Mwenegoha anabainisha kuwa hakuna operation inayofanyika katika wilaya yake.
Hakuna operesheni yoyote ambayo imefanyika ya kuondoa ng'ombe wala ya kuondoa wavamizi kwenye mapori yoyote yanayozunguka wilaya ya Bukombe. Kwa hiyo kukifanyika operation ya kuwaondoa ama wavamizi au kuondoa mifugo iliyoko huko, kamati ya ulinzi na usalama inatakiwa kujua, na sio kujua tu, na kusimamia.
Kipindi cha nyuma wafugaji waliitwa na ofisi ya mkuu wa wilaya kwa lengo la kuzungumza juu ya ufugaji wa kisasa, lakini walikataa.
Wamekataa. Nimezungumza nao kwa kina juu ya manufaa ya kufuga ng'ombe kisasa, kuwa wanenepeshaji wa ng'ombe, kutengeneza viwanda vya vyakula Kahama. Wakati ule umeme ulikuwa hujafika huko, sasa umeme umeshafika Bukombe. Watengeneze, bado natoa wito kwa wafugaji wa maeneo haya watengeneze viwanda vya kutengeneza vyakula vya wanyama kama ng'ombe, mbuzi, ili wanenepeshe ng'ombe kisasa. Na kwa hali hii watatumia ardhi kidogo, kwa hali hii watapata faida kubwa kutoka kwenye ng'ombe wao, na kwa hali hii wataepukana na adha wanazopata